Kinu kile nimekiweka pale kwetu kaya, kama tuingia kaya, ile ni kinu kinaitwa kinu cha peho. Unasikia? Watu huwa wanasherekea kile kinu kama kaya, kama hivi ni kukavu, kushakauka. Watu waenda kaya wakaenda tengeneza mambo ya kitamaduni yao, mambo ya mashetani, tukaanza kuweka kile kinu, tukapiga ngoma tunaita ngoma ya pepo. Na ile ngoma kama tunapiga hapa.
Twaingia, twaja, twaingia, twaingia, imeseya yaingia. Tulipata barua waje waone vijana, twaingia ndio hiyo uwanja, twaingia meseya yaingia, yaingia imeseya yaingia. Tulipata barua waje waone vijana. Waone vijana, twaingia ndio hiyo yaingia uwanjani. Sasa sasa twaingia, tulipata barua waje waone vijana, hiyo hiyo meseya yaingia uwanjani. Twaingia meseya yaingia, twaingia meseya yaingia. Tulipata barua waje waone vijana, hiyo hiyo meseya yaingia uwanjani. Sasa haya barua waje waone vijana, meseya yaingia uwanjani. Tulipata barua waje waone vijana.
Yaingia uwanjani, tulipata barua waje waone vijana. Pore pore ye dada na ngoma yangu ya. Pore pore ye dada na ngoma yangu ya. Pore pore ye mjini na ngoma yewe. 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 Pore pore mayo mjini na ngoma. Mayo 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 baba yuya.
Amiti we! Amiti wa! Amiti oye! Ni sherehe, si sherehe. Asante sana. Na mbele sana mdundiko. Kachani kulia. Asante sana. Amiti hai! Vigelegele basi na shangwe. Asanteni sana na tukae.
Wawe bijayo na baba wa mendele iyo wawe Bega nangala ngala zoni bembe mulole urembo yebega yo nangala ngala na chechemeko nangala ngala zoni bembe mulole urembo yebega yo nangala ngala zoni bembe mulole urembo yebega yo nangala ngala na chechemeko baba nange baba
Na wale mdundiko waje, wale mdundiko. Wale mdundiko waje, tukaribishe kiongozi mwingine amefika. Wale mdundiko waliokuwa hapa tafadhalini.
baba nangwe ngoma baba nangwe baba nangwe ngoma baba nangwe ngoma yange baba nangwe cheze ngoma yawe.
Lola wangoma pore pore eno nerwa nini mayo dada wangoma pore pore ba eno nerwa nini mayo nyoba yawe dala wangoma pore pore ba yawe baba sinara nyoba yawe dola wangoma pore pore ba yawe pore pore adesai pore adesana ngoma adesana ngoma Maridze, mariri maridze, asanta. Wemayo akomba kwa Mulungu ntawabwe, wemayo akoya Mulungu ntawabwe. Mayo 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 gozera baba ngoma. Santa santa.
Asante sana, asante sana. Shukran sana, shukran sana. Aha. Asante sana. Asante. Mungu ahase, Mungu ahase. Mungu abariki. Mungu ahase sana.
Wanambira iye garanigo garazigo kineleza richa mjetu wangwe. Baharini kuna papa na nyangumi na wengine wanaeleza na sifa ni ya papa. Baharini kuna papa na nyangumi na wengine wanaongoza ila sifa ni ya papa. Baba simila nigwe kisimila mwene uniendeze kawaida msemombe ya ndi ya menwaye.
Kama basi ni we kisimila mwene unieleze masema kwelete kawaida tandia singbaye.
Yeah. Santa.
Kama basi milani we amteseme mwene unieleze masema kwelete kawaida tandia menwaye. Kuna mira iye kanandi gota karasiko wakinele zari kamtetu wangwe. Kuna mira iye karandi gota kanosiko wakinele zari kamtetu wangwe. Baharini we kuna baba na nyangumi na wengine wanaongoza ngumani ya papa. Baharini we kuna baba na nyangumi na wengine wanaongoza sifani ya papa na mabasi milani we amteseme eni unieleze masema kweleke kawaida tandia singaye.
Eniwe kuna papa na nyangumi na wengine wanaeleza.
Sefani ya papa na mabasi milani we amteseme eni unieleze masema kweleke kawaida tandia menwaye.
Twaomba tuelewane mama, twaomba tuelewane mama, twaomba tuelewane sasa santa.
Maelewano maelewano maelewano
Twaomba tuelewane sote, chamani wetu mzuri baba, kalicha yetu nzuri baba, wanamiti wote wazuri baba, chamani wetu mzuri baba, twaomba tuelewane sote, twaomba tuelewane santa, twaomba tuelewane mama, chamani wetu mzuri baba, kalicha yetu nzuri baba, wamiji wote wazuri baba, wamiji wote wazuri baba, twaomba tuelewane mama, twaomba.
maelewano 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 maelewano.
Yaani mama ngizo sahihi tukala kama
Atakukusanya njere zipigwe ushereheke tamaduni zeu za pwani.
Asante sana Samuel. Asante sana Samuel. Thank you. Asante sana. Asante sana.
Ndaronga miwe, ndaronga miwe, sindaronga ngowe, ngoma yangu miwe, ngoma yangu pinga, ngoma yangu miwe, ngoma yangu mwenye. Toka kuronga nyagoana kwengoa, toka kuronga nyagoana ngoa pepa, toka kuronga nyagoana kwengoa, andaronga yulu, andaronga yulu, andaronga we. Anagoa pepa, anagoa pepa, anagoa ngoa, anagoa ngoa, andaronga yulu, ngoma yangu miwe, ngoma yangu pinga, chauganga oye. Andaronga yulu, andaronga yulu, andaronga yulu, andaronga ngowe, ngoma yangu mwene, ngoma yangu miwe, kutacha miti, kutacha, kutacha miti, naenda mla habari za pwani nipate kumanya, Giriama kauma muchonyi, kuruma mpigo, na haina mtihana, murihena mukambea mutaita. Mpogoma mbajuni apani original, Mpogoma mbajuni apani original, umbola kote.
Asante sana.
Toka kuronga yagoana kwego. Chakula kae bye bye, chakula kae bye bye, chakula kae bye bye, kama ni mashabiki Giriama, chauganga ngoma itulwe.
Bye bye. Asante sana.
Chakula kae bye bye, Giriama, chauganga ngoma, chauganga ngoma itulwe,
Vyema
chauganga ngoma itulwe, chauganga ngoma itulwe. Chakula kae bye bye, chakula kae bye bye, chakula kae bye bye, kawareni washabike Giriama, chauganga ngoma itulwe. Oh mwanangu hoe, oh mwana hoe, oh mwanangu hoe, oh mwana hoe, oh mwanangu hoe, oh mwanangu hoe. AMIDZI KUDZACHA hoye. Huo ndo ujumbe wangu wa Amidzi, huo ndo ujumbe wangu wa Amidzi.
Ambera ujumbe wenu mapigo makofi sana.
Samir Abdallah Omar ambaye ni Board of Director katika shirika la kiserikali ambalo linaitwa Post Bank, na mbeleni tulifanya kazi ya kiserikali na chama cha UDA. Lakini niko hapa leo, nimevua kofia hizo, nimekuja kama mtoto wenu, nimekuja kama ndugu yenu, nimekuja kama mtoto ambaye mliomkuza hapa ndani ya Mombasa. Mimi nimekuja katika shughuli ya culture. Leo shughuli hii tumekuja sisi kutambuana. Nadhani huu ni mwaka wa pili kufanya shughuli hii na ndugu yangu Rama Beja. Na nafurahi kwamba county government ya Mombasa ikiongozwa na waziri na Governor Abdulswamad imeweza kutambua Amidzi culture na kuwapa fursa hii kwa nguvu zote kuwapangia hafla hii. Naomba muwape shukurani na muwapigie makofi. Sio jambo rahisi kupata kiongozi kutambua wanaojitambua, na hiyo mimi nafurahi leo kuja kuambia mumejitambua na mtazidi kutambulika na mtaenda mbali mkiungana. Mimi siko hapa kama mtu nimekuja kiukabila, kirangi, kimsingi wa aina yoyote. Tusikubalini kiongozi aje atugawanye kimisingi ya ukabila, kimisingi ya umaskini na tajiri, kimisingi ya wenye nguvu na wasiokuwa na nguvu. Sote tuna haki na sote tutashirikiana, na nafurahi Rais wa Jamhuri ameweza kuunganisha Wakenya wote, akatoa tofauti za kisiasa ili kuleta maendeleo ndani ya country hii ambayo ni nchi ya amani, ambayo ni nchi ya Kenya. Wengi walipinga muungano huo wakisema ni muungano wa kibepari, muungano wa kibinafsi, lakini leo nimeona natija yake. Kama kule Kajiado wamejitambua na rais akawapa asili fulani za mbuga ili wajidumu, leo sisi hapa tukijitambua, na nimesikia mkisema tuna rasilimali ya bahari, hatuwezi kuomba nafasi hiyo, hatuwezi kuiomba. Tukijitambua na serikali ya kaunti ikatutambua, basi na sisi tutatambulika. Sisi tunataka maendeleo kwa jamii yetu. Tutoe tofauti ya siasa ya mrengo au siasa ya chama. Sasa tushikane na kiongozi aliyoko mamlakani ili tupate ajira, tupate afya bora, tutengezewe barabara na usalama katika mji wetu. Kitu kikubwa tunafaa tushirikiane ni kupinga madawa ya kulevya na uraibu unaoletwa katika mji wetu kuharibu vijana wetu. Vijana wako maskani hawataki kazi. Vijana wa kazi kubwa wataka ni bodaboda. Bodaboda itakudumu nini shilingi 400 kwa siku? Tutokeni vijana, tuamkeni, tuchangamkeni, tushirikiane hata kivikundi, twendeni katika ofisi za kiserikali zenye zasaidia watu. Nimemsikia ndugu yangu Rama Beja akisema atakuwa na kongamano ya wauza mnazi, atakuwa na kongamano ya wanabiashara. Mimi namwambia afanye kongamano ya vijana ambao wako umri ya chini ya 35, awape elimu ya faida ya serikali kupitia mradi wa Nyota ambao uliotangazwa na serikali kuu. Hiyo ndio nafasi kubwa tumeletewa, lakini sisi tumezembea, tumepigwa changa la macho, kugawanywa kimsingi na kiukabila. Tumegawanywa kuwa yule ni mfanyikazi wa mtu, yule ni kiongozi wa fulani. Hakuna kiongozi atakataa ukibisha mlango ukamwendea na shida ya jamii. Kwa hivyo mimi ndugu yangu Rama Beja, mimi kukuunga mkono nilikufanya uchunguzi sana. Nilikuangalia nikaona wewe ni mtu uko na nia, uko na azma ya jamii yako, uko na azma ya kuwasaidia. La leo nimeliona hilo jambo, nikakuita nikakwambia, madamu mimi niko katika Post Bank, basi andika barua na wewe ufaidike, hiyo ndugu zangu wapate kushughulika na hiyo sherehe. Kwani hatuna ndugu zetu leo ni madirector, hatuna ndugu zetu leo ni machairman, lakini mpaka Mungu akuwezeshe na nia iwe ni safi na ndugu zako.
Kwa hivyo mimi nasema huu muungano huu uendelee, na kama kuna vikundi vingine ndogo ndogo za mashinani ziungane na kikundi hichi, tuwe na under one umbrella yenye itakuwa ina sauti moja. Hata kesho pia kama ndugu zetu kule Nyanza wanashikana, kama kule Western na kwingine, na sisi Pwani tukishikana tunatoa sauti moja na tunasema kiongozi wetu ni fulani na sisi tunahitaji mahitaji fulani. Kitu ya mwisho nataka kuambia, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kuna historia moja sisi wa Pwani twaisahau, na historia mwaikumbuka ya multipartyism, historia ya kuleta kusimama kwa vyama vingi ndani ya hii nchi. Na tulikuwa na MCA mmoja anaitwa Bamaharis kule Jomvu Miritini, mnamjua? Mnamfahamu? Alikuwa Mijikenda, alikuwa mzungu, alikuwa ni Mwarabu, na akasema ukabila ameuweka kando, akauza rasilimali yake, akamkabidhi Raila Odinga hela na akasimama na ndugu zake ili tusimame kitu kimoja. Kwa hivyo sisi tuko hapa na tutatumia mfano kama huo. Hatutaki kuvishwa kofia ya ukabila. Sisi tutasimama kama wapwani ili tusaidiane katika maendeleo yetu ya kipwani. Tukishikana sisi tunataka tuombe kitu ambacho ni muhimu hapa kwetu, na naomba waziri uchukue salamu hii umwambie gavana tunampenda, na ikiwa anashirikiana na serikali kuu tunampenda, tunamuomba aanze kushirikiana na serikali kuu na wafadhili waje tufunguliwe viwanda. Pwani tulikuwa na Rabai Sugar, tulikuwa na cashew nuts na tulikuwa na oil refinery, ziko wapi? Kwani vijana wetu wa Kimijikenda hawezi fagia, hawezi osha choo, hawezi fungulia bosi mlango, hawaendeshi magari. Kwa hivyo viwanda twaomba vifunguliwe ili vijana wetu waajiriwe, tuache kuhadaiwa kimsingi ya kikabila na ujinga na kuletewa mihadarati ndani ya mitaa yetu. Sasa mi leo nataka tushirikiane kitu kimoja, na niko na mziki wangu mdogo nimeuunda, lakini ndugu yangu Tsuma pale atacheka kweli, atasema kweli wewe ni afande. Tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kusonga kama jamii moja, tuko tayari kushirikiana kama wapwani. Asema hivi, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, iyo iyo. Mshaipata? Haya, twendeni. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, iyo iyo. Mijikenda, songa mbele, songa mbele, songa mbele, iyo iyo. Wapwani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Salama kumbola Kisauni.
Amidzi sumilani kumala madzo jegano mai kwa mazina naitwa Frank Kazungu na Mbola Bamburi, ni kwenye kamati ya kaunti. Tunashukuru jomu kwa kalamzadi makuza na futsembereni hosi ya mwenga na mlungo ahase.
Amidzi Sumilani, Amidzi Sumilani. Kwa mazina ndimi Fatuma Kashindo na mimi ndimi secretary ndani ya Amidzi Kudzacha na Nambola Changamwe. Asanteni sana.
Haya. Amidzi haye. Kiuyeuye. Kiuyeuye. Oya. Wira kikwenu kikwako lemanye sivyo? Haya, kwa mazina gangu ni Safari Kambi. Naishia ha Mombasa, kaodi kamwenga nifakaza ndani. Amidzi Kudzacha. Na vuya msani kwa mkono amizi haye. Amizi haye. Asanteni.
Amidzi sumilani, ukisumila unavoya matso gomai aya gakishuka kumala kwenda Makadzombo na gende uko Makadzombo kuko kuna kadzumba kasosundulwa kakisundulwa matsozi geni vula vula kumala kunya na inye kumala kugota malalo na igote sumilani.
Agende nainye naigote hai.
Kwa madzina naifa maoni wa mangi ni mwabaya mwaro na bola sehemu za Nyali. Mimi ni coordinator kahiari vuguvugu la Amidzi Kudzacha. Karibuni.
Amidzi hai! Amidzi hai! Hebu nione mkono asenani. Gakala bukakatakala gano. Gakala bukakatakala gano. Kwa majina gangu na Evelyn Matandi Kahizariri vuguvugu, mimi ndimi mweka hazina. Nashukuru sana kwa kudza kwenu. Omoyo wangu na furaha sana. Na uenderereni kukala na umwenga dzau. Amidzi hai! Amidzi hai! Karibuni sana.
Amidzi hoye! Amidzi hoye! Ache ela muhaha alume huo. Ni raha si raha? Ni raha Amidzi si raha? Mimi naitwa Doris Dama Katana, natoka Kisauni, Bamburi Ward. Mimi ndio kindiki katika hii meza ya Amidzi. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Amidzi hoye! Haya, karibuni nyosini, muzi mwage mwage, maana haha ndo mudzini. Asante.
Amidzi hai, Amidzi hai. Mino kwa madzina ni Mwakamare, ni msagali wa Bumburi kwa Utanje, jirani ya Mfwadzi Maidha. Alafu kwa iza ita hii gurupu reo la vuguvugu, mino ni mshauri kwa masuala gashi. Asanteni sana, karibuni.
Amidzi hai! Taireni Amidzi. Haya, majina naitwa Mohamed Ndanda, mimi ni mkaazi. Mimi naiwa Mamadi wa Ndanda na Sagala ndani ya Kaza ndani ward. Ni mshauri mkulu katika vuguvugu la Amidzi Chenda Mombasa. Nakushukuruni sana kwa kufika siku ya leo, kwa sababu kuna watu ambao kakapanga siku ya leo isikale. Na leo yuyu ambaye kakamba Midzi Chenda tagwirana rero nakale ino ni notisi ye. Ano watu ambao akeza anamuwa notice yuyu akamba yanaona kukala Midzi Chenda ni watu ambao andakala ni kuhangaika, rero akaambiwa no na anajipange taumwane mwane sisi bali uva mwenga. Amidzi hai, Amidzi hai, safari rero ikaanza, safari rero. Kwa hivyo rero watu wa Mwenga, nashukuru sana Bwana Beja, ukamba ni introduction, lakini nkwenda mino sigombetsona iwa. Nataka niambire watu wa Mombasa aho nkuona labda Amidzi Chenda wote zamani katana madawa sinokaona madawa geu ili shata ambaro nkavala nyari ni ani ambaye na manyanyari wano ara yangu ambao chana vinamdundiko na manyanyari nini kuno Kongo chizungu nai wa polio mnumanya sinokwe bwana kuna chipande cha chigongo.
Aha. Wala na kipato nyuma kidogo. Alo, kidogo nyuma kidogo. Wala na kipato nyuma kidogo. Aha. Kibiti chenda kitamu jamani kinasama. Ah. Haya. Hii ndio watu warudi nyuma wote. Mpigaji ngoma haoni, mpigaji ngoma haoni. Kidogo. Aha. Haya, mbele mbele kamera, tafadhali. Tafadhali. Wacha viongozi waone. Mrudi nyuma kidogo. Hapa mbele sitaki kuona. Tafadhali. Hapa mbele sitaki kuona watu tafadhali. Amiti hai. Aha. Oye. Ah. Aha. Mambo ya Kimijikenda hayo jamani. Utamaduni wetu tunaenzi, tunajivunia kama Mijikenda. Asanteni sana wana Madison. Aha. Aha, waziri naye anafika. Tujipange Madison, tumpokee waziri. Tena. Aha. Waziri na mama tena wanarudi na viongozi wa miti. Aha. Amiti kuzacha. Mheshimiwa sana mwenyewe. Anaona kavikana vipi? Samir Omar oye! Ah, amefika kweli mgeni wetu. Ah. Ni sherehe, si sherehe. Ni sherehe, si sherehe. Amiti oye! Asante sana Madison. Mulungu ahase, Mulungu ahase, Mulungu ahase. Ah, nambera sana. Ah, kumbe were mnangoja.
Amidzi. Milani amidzi. Sumila. Haya behaha. Namala madzo. Ngoma hii. Abe adakoseka kidogo. Naenda hii ngoma ya peho, ngoma ya kwanza. Izaanza ngoma nyingine. Lala kwa sababu mzambira lala inakurekebisha. Kama la baba mazira mwambire ngoma zakoseka, maana ngoma ya kwanza ya kukala hiyo ni ngoma ya peo ikale ndani. Izaanza ngoma ya Mungu. Na zikaanza ngoma nyingine nyingine. Vinawala na hanzani abe vipi? Beja. Naenza makosa kwanza bebe sendele na kazi. Maana mtafudarau, maana hii ndio ngoma ya kwanza. Yo ujada honi ngoma ya kwanza ukafudarau.
Aganga similani aganga. Kumala matso. Emai. Ah, rero ibai. Kuna ana ehu ambao kalana fajala enye. Vivi mazakala ana akudima kwanenda enye. Kumala kugwira na magwire. Kutsuma kupata na mapate. Similani bayaga. Kumala matso. Emai. Tereni tereni aganga. Alongwa nani? Erabi. Kumala matso. Emai.
Haya, nashukuru sana lakini kidogo rikana mkemari mahau. Hai andingwe fugule nende makasi manje nenule fugule. Hai andingwe fugule nende makasi manje wenule Kuikana sina wike. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amulongo tototo uye babo mukutengezeni mambo genderere tototo wonse Mulungu amubariki. Karibuni sana ajeni na enyeji.
Tereni aganga, tereni amizi, malamadzo, haya mai, nagashuke gende kure sana. Aganga osinozokalana hapa nurio haha, kakwaganga chache, kwaganga njenye. Be aganga sisi wabomu na tite, nenda bakawaganga, kumala kwenda mwakadzombo, nifika mwakadzombo kumala mvula kunya na inye. Kinya bai, ukumala kona na hone. Kumala kung'akizirwa ambere ario ambere zehu, kumala kufukukirwa na wafukukirwe. Na kumala kuihakeri chikawanza chichi amizi utse ugwirane mikono, ukumala kugwirana ugwirane. Hereni aga. Mchana ngoma hii.
Tunaomba njia kabisa.
Nataka kusaga. Pesa bado tumasaga kupiga mapindi. Abuka nyese kitu. Haya be. Kerani sana.
Asante sana DJ Nazi. Asante sana. Asante DJ, asante, asante DJ. Asante DJ.
Haya, action.
Kwa majina naitwa Jane Kazea Ngala. Mimi ni mganga wa Kiswahili, sijui ramli kwa Kiswahili. Kinu kile nimekiweka pale kwetu kaya, kama tuingia kaya, ile ni kinu kinaitwa kinu cha peho. Unasikia watu huwa wanasherekea kile kinu kama kaya, kama hivi ni kukavu kushakauka, watu waenda kaya wakaenda tengeneza mambo ya kitamaduni yao, mambo ya mashetani, tukaanza kuweka kile kinu, tukapiga ngoma, tunaita ngoma ya pepo. Na ile ngoma kama tunapiga hapo na tushaweka kile kinu kile, basi tutapiga ngoma hapo, hakutakuchwa wala hatutamaliza kupiga ile ngoma mpaka kutaanza kunyesha, ndo tupate, ndo tunasema ni ngoma ya pepo. Kinu kile chapitia kwa mtu ambaye ni anaima shetani ya ukoo. Kikwetu tunasema ni ya ukoo. Kuna kuronga uwe mganga na tuparamli. Mtu ambaye ni mgonjwa ankuja kwangu nyumbani, mimi mganga, anaja kusema mimi nataka ramli. Mimi nichukue kititi changu nianze kumwangalia kama anasumbuliwa na nini. I maybe kama ni hawa shetani, nikimwonea kama ni mashetani, kuna nguo ambazo tunavaa sisi waganga. Kama ni mtu anasumbuliwa na mashetani, tunamwambia wewe kitu ambacho kinakusumbua ni kaniki, na hii ni nguo nini ngundu, na hii nguo shuka ya mitsa Kigiriama. Tunamwekea kile chungu, tunampatia, hatukufanya mambo yote, tunampatia makombe, tunamkaribisha makombe. Kama hata hivi yeye tushamka anasumbuliwa na tumbo, pengine azai, huwa mashetani huwa anashika tumbo. Kimila chetu tunamtengenezea ile ngoma ya pepo, tunampigia pale. Mungu akileta heri, amefunga mimba, amezaa, anarudi pale, twajamtengenezea tena, tunamuonyesha watoto wake. Zile ngoma zile zinatumika kaya, zinatumika kwa waganga, zinatumika hata kama mshavuna sana. Sasa mshatengeneza mahindi yenu, mshaweka pale wa uzima huko, tunapiga zile ngoma ya sherehe za kinyumbani ambazo ni ngoma ya pepo. Hiyo ndio najua. Na huyu ni mzee wangu ambao ni kimila kwetu tunamuita ni mganga wa kutungwa. Ni mganga wa kutungwa. Atawaambia machache na yeye yale anajua.
Sawa, tusubiri kidogo.
Kwa majina naitwa James ya Mangi. Mimi jina la kiuganga naitwa Kibundugo Twende. Hili jina ndio jina la lakabu ambalo huwa linatumika. Kwa kusema kweli, kile kinu kina mambo mengi. Kwa kusema kweli, kama kule kwa wazee wetu kule kaya, wakiweka kinu, kuna ngoma ambayo huwa inapigwa ya kuomba Mungu ili mvua inyeshe kama ni kukavu. Na ile mvua itanyesha kabla watu hawajatoka pale, ambapo ngoma ile hupigwa na huchukuliwa yale majani ambayo huwa wanasema ni ya peo, yani ambayo ni ya kuleta hiyo baridi, ambao wataenda kuyatafuta wayalete. Huwa yanatwangwa na mtoto mdogo au mzee ambaye amemaliza kuona zile hali zake za kawaida. Wakiponda yale majani yake, baadaye panatokea mzee kama mimi hivi hapa, anaitisha hiyo mambo ya mvua kutumia ule ngwisho, akiotesha juu anakurudisha pale ndani, anakuotesha juu. Sasa ile ngoma ikianzwa ile ya kuomba Mungu, tayari hawataondoka pale mpaka ile mvua itaanza kunyesha pale pale. Wakitoka wanatoka mvua imenyesha. Halafu kinu kile pia hukitwa wakati ambapo mtu ana maroani, ambayo yale maroani yake ni yale ambayo ni ya kwenda kutafuta miti ile kwamba achanuliwe mwele, yeye atolewe uganga. Unaona? Sasa huwekwa kinu, kile kinu kikatengenezwa ili kwamba yeye aje awa akitoka kule anakuja akioga, Mpaka zile siku zake ambazo huwa zinatakikaniwa siku 7. Zikitimia ndio sasa anafanywa ule uganga au kunaitishwa ngoma ambayo ni ya pamoja, ili kwamba atolewe nje. Ambao tukumtoa nje itabidi ngoma tena itarudi pale, atawekewa tena uteo, halafu atafichwa zile namba ambazo yeye hazijui. Au kama yeye ni mtu ambaye ni wakuzuza, yule ambaye huenda akatafuta kitu kilichofichwa au pengine boma limeharibiwa, anataka kutoa vitu, basi yeye huwa anafahamu ya kujua okay, mahali fulani kumewekwa kitu fulani. Kwa hivyo ile ngoma ikipigwa, yeye marohani wake wakipanda, yanamuelekeza moja kwa moja anaenda kutoa kile kitu. Halafu akikitoa, ndio sasa kama ni boma linatulia, kama lilikuwa na uchafu fulani unaondolewa na boma linatulia. Kwa hivyo ni mambo mengi tu ambayo huwa yanaendeshwa na hii utamaduni wetu. Na pia utakuta kama wamama wao pia wana zile ramli ambazo yeye anaweza kukutabiria yale mambo ambayo uko na shida gani, shida gani, kwa sababu uganga ule wa kienyeji huwezi enda tayari kama vile vya hospitali, ni kama vile vya hospitali. Hawezi kupa kitu mpaka aende kuangalia, je, nitampa aina gani? Huyu alikuwa na shida gani? Ni shida ambayo ni ya marohani au ni shida ya mapepo? Ni shida ya kwamba alichunukiwa na haya majini. Kuna majini mengine ambayo huwa afanya kuchunuka mtu. Unapitia tu kwa mbuyu hivi, linakuonyesha mwangaza, wa tayari limeingia kwako. Na huyo ni jini. Sasa katika pale huwa kuna njia ambazo mpaka aelezewe na ajulikane vile huyu ni aina gani aweze kutolewa. Na pia kama ni marohani wale wa kawaida ambayo tunarithi kutoka kwa mababu na mababu, nao atapigiwa hiyo ngoma, akipandisha basi yale marohani atakaribishwa. Ndio hiyo umesikia kama anakwambia kuna rangi ambazo huwa zinatakikaniwa kama bendera, kama hizo nguo nyeusi, nguo nyeupe, kama hivyo ambazo tumevaa nyekundu. Sasa hizo atabidi azitafute, halafu ndio aja awekewe hiyo kupigiwa ngoma. Sasa achanuliwe nywele, yani atolewe nje. Na pia huwa kuna mitihani yake, mpaka upite ile mitihani ndio uwe mganga. Kama hujapita huwezi kuthibitishwa uwe mganga.
Na masharti ya kile chombo ni masharti gani? Masharti yepi?
Masharti ya pale, huwezi fika pale ukiwa umevaa viatu wala kofia. Hiyo ukifika pale ukiwa umevaa viatu au kofia, basi wewe lazima utozwe. Kutozwa lazima utoe ada fulani. Au kama hutatoa hiyo ada, basi ukumbuke yale mashetani yale mababu na mababu zetu yatakufikia wewe na baadaye yatarudi kwako. Unaweza enda tu uko sawa, baadaye ukaenda ukalipuka huko. Ukahitaji tena sasa upigiwe ngoma sasa. Unaona? Na hii huwa si kwa sisi tu tunasema Wagiriama peke yake. Tumeona kama hapa Afrika nzima kuna vitu kama hivi na viko. Unaweza kuona ni mkubwa kabisa, lakini pamoja na ule ukubwa wake, kama ni governor au kama ni nani, ikabidi arudi mpaka apigiwe hayo ngoma ili kwamba marohani wake waridhishwe ndio aendelee na kazi, kwa wale wanaoamini. Kwa sababu ile ni dini. Ni dini hizi za Kimijikenda. Unaona? Na ni kama vile ambavyo mtu ameokoka. Kama ameokoka basi huyo hawezi kupatwa na mambo kama haya.
Sawa, asante sana kwa ushirikiano wenu. Mwenyezi Mungu awajalie. Sana jina mwanzo, sawa? Haya, action.
Kwa majina yangu naitwa Hadija Nyevu Zero. Mimi ni Mgiriama, na hiyo kitu ambayo nilikuwa naitumia tunaita lalwa, yaani ni mtambo wa Kigiriama. Tunasaga unga na ile lalwa. Hiyo ni lalwa inatumika kusaga unga, kusaga kunde, kama wataka kunde twaita za kupaaza, yani zile kunde za kusaga. Ukitaka unaweza tumia hiyo ambayo sisi tunaita lalwa. Hiyo ndio kitu ambayo inatumika, yani kusaga unga wa mahindi unasaga na hizo kunde.
Majina naitwa James Yamangi. Mimi hutengeneza uteo. Uteo huu huwa unatumika kwa mambo aina tofauti tofauti.
Kwa mfano kama ni kiuganga, ni lazima yule mwenye kutupa ramli aweke uteo chini na jivu, achore au achoreshwe kama ndio anataka kupawa uganga. Na kama amekosa zile namba kuchora, yeye hawezi kupawa ule uganga, maanake wanajua atadanganya watu. Halafu tena ule uteo hutumika kwa maridadi ya nyumbani. Uteo huo ambao huwa natengeneza uteo ambao pia watu hupepetea mahindi. Yale mahindi watu wako wanatwanga wayapeleke mahali yakasagwe, wanachuja ule wishwa. Sasa ule wishwa huwa unachujwa na hiyo uteo. Unapepeta huo, unapepeta mahindi, unatoa yale mahindi yale unataka yale mazuri, ndio ikienda kusagwa unga wako unakuwa safi. Na ile wishwa sasa ndio inatumika kwa kupeana kama mabata, kuku na wengine. Kwa hivyo uteo huwa pia ni marembo ya nyumbani. Inaweza kutumika kama marembo ya kudekoreti chumba chako. Kwa hivyo na teo tofauti tofauti. Wengine huwa, pia wakati wengine huwa unaandika majina pale ya mapenzi, au ule uteo wenyewe unakuwa tayari umeundwa love. Unaona? Kwa hivyo ni njia ambayo nimeanza nikiwa bado ni mdogo sana, nilionyeshwa na mzazi wangu nikiwa niko darasa la 3. Kwa hivyo imenimea hata siwezi kaa mahali bila kuwa na ile kazi ya kikwetu hiyo ya kutengeza uteo. Kwa hivyo nimetengeza teo nyingi, nimezituma sehemu mbalimbali, na yoyote ambaye anahitaji kwa wingi au kwa kidogo, mimi huwa namuuzia kwa bei hizo ambazo tutaelewana.
Unasema unatoka mwenye nataka teo akupate wapi na namba zako za simu?
Mimi anayetaka teo ananipata Bombolulu, na pia niko na namba zangu za simu ambazo hizi ni rahisi kunipata. Ukiandika James Amangi kwa Facebook pia unanipata. James Amangi. Unaweza nipata kwa Facebook. Namba zangu za simu 0727 33 8413. Kwa hivyo yoyote ambaye anahitaji uteo anaweza kupata kwa kinini. Pia niko na namba pia ya Safaricom tena 0710 78 5459. Kwa hivyo hiyo ni kazi ambayo ni ya kijadi ya Kimijikenda ya kutengeneza teo. Asanteni sana.
Karibu mshini wa murio kutumbu kagoma ya chechemeko maribe iya ya ombola uwanjani utete ngoma zanga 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 zanga.
Haya, asante sana. Haya, asante. Asante sana. Haya. Haya, mwimbaji, asante. Mwimbaji. Haya, hindeni. Asante. Asante. Asante mwimbaji. Sawa.
Bado kidogo kidogo. Lana ng'ombe ya mia wangu mno toto wakia tota mbole zanga.
Haya. Haya. Waimbaji ni wengi jameni.
Lana ng'ombe ya mia wangu mno toto kakia tota mbole zanga.
Waimbaji ni wengi jameni.
Nauka sangati ira wenu sio na weke saka pele. Nauka bilongozi ira wenu sio na weke saka pele.
Asante, asante.
Nauka vilongozi ila wenu ndio na uweke kapende. Unenda kare, unenda kare. Nauka nauka vilongozi ila wenu ndio na uweke kapende.
Haya, asante. Haya, asante. Makofi, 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 makofi.
Asante.
Asante.
Amiti oye! Amiti oye! Ni shughuli si shughuli.
Haya. Basi tutatoa nafasi hii kusema asante MC wetu. Kumbe amijishendani yato ni muzo sema sena. Na bauza awamama hoye. Yuya mwana wenu ni muzo semuzo. Ni muzo semuzo. Munaiona lipstick. Munaiona lipstick. Ana digrii bearatu. Asante sana. Wanamba hande mmijichena chisoma achipata certificate ya computer kabirika. Mbona yuna digrii yuno? Mbona yuna digrii yuno? Na yuna birika. Asante sana. Basi bila kupoteza wakati, naomba kupatia ratiba. Tutakuwa na mzee wa kaya ambaye atakuja hapa, nyimbo yake ni Shishi. Baadaye tutaenda kwa waziri wetu Osman ambaye atamkaribisha dada yetu waziri, alafu baadaye sasa anaro kigogo chenye. Mujiriama wa kwanza kuilika baiskeli kula Malindi ta Nairobi yuyo. Yuyo. Wehirika atuvanona ni Mkikuyu kumbe nyuka kasoso abaya kula Malindi magharibi. Huyu ndugu yetu. Haya basi, bila kupoteza wakati, yule mzee wa kaya, mzee mwenzangu yuko wapi? Aongee kwa dakika 2. Nyimbo ni nyingi, lazima watu waimbe. Mzee wa kaya anzo kwa dakika 3, ilafu shishi mjitayarishe. Baada ya shishi ndio tutakaribisha wa mawaziri wetu, ama baada ya mawaziri tutaendelea na ngoma zote. Kuna digidi, nasikia kuna digidi. Digidi iliko hapa. Kwa hivyo digidi ndilo tutakao kukaribisha waziri wetu Osman Kasoso Wabaya. Asante sana. Haya.
Haya, amjisumilani.
Kala mtu mzima irawa manangu bomu ina demu.
Wakwe huyuno. Wakwe huyuno mbele.
Yoyo awe karisa zakala mtu mzima irawa rahangu bomu ina demu.
Haya. Nyuka la mtu mzima, se mtu mzima.
Yoyo megarisa yoyo. Yoyo unangira yoyo.
Haya, twende.
Awe karisa zakala mtu mzima irawa manangu bomu ina demu.
Asante dada yetu, karibu anapotumbuiza.
Yoyo unangira yoyo. Yoyo unangira yoyo. Awe karisa zakala mtu mzima irawa manangu bomu ina demu. Yoyo manangira yoyo. Yoyo manangira yoyo. Awe karisa zakala mtu mzima irawa rahangu amri amri amri. Yoyo manangira yoyo. Yoyo manangira yoyo. Awe karisa zakala mtu mzima irawa manangu bomu ina demwe.
Karibu mheshimiwa Muria uzure kutombokeza na ngoma tetemeko marike kuwawe ya ola wanjani ucheze ngoma tetemeko.
Chechemeko la Mkami, Shanzu, chechemeko la Mkami, mjitayarishe. Shanzu.
Karibu mheshimiwa Muri uzire kutumbuiza na ngoma ya checheme karibu huya ya omola uwanjani ucheze ngoma ya chechemeko.
Amria hoye.
Karibu mheshimiwa Muria uzure kutombokeza na ngoma
Ate ela muhaha.
kuwawe ya omola wanjani ucheze ngoma tetemeko.
Karibu mheshimiwa Muria mutire kutumbuki na ngoma ya chechemeko maribe iya iya ya Ombola uwanjani ucheze ngoma ya tetemeko.
Karibu mheshimiwa Muria hujere kutumbukiza na ngoma tetemeko karibu wawe. Ya ya. Ombola uwanjani ucheze ngoma ya tetemeko.
Karibu mheshimiwa.
Haya, wale Wanyali nao wako wapi? Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Gavana, Mheshimiwa Francis Thoya. Manarero ni mkutano wa Mijikenda, ni vivyo ama sivyo? Na lazima rero hugombe kikwehu, ni vivyo ama sivyo? Ndosho ama sosho? Amezisumilani anomayo ni raha si raha, bezo njerejere mbona kauzisikira. Mimi naitwa Franklin wa Makanga, MCA wa Chaani Changamwe, na mimi najivunia kukala Mijikenda original chitanganyirirwe. Mnanelewa? Lakini na rero huwashukuru serikali ya Mombasa County kwa sababu mwakazana ulivokala baba wakala na shughuli za hii, lakini ya shida shida, kwa sababu kaupatire mkono wa serikali, na wapigire makofi serikali ya Mombasa. Kwa hivyo waziri wa Tourism na Culture, nataka niseme haya kwa Kiswahili ili pia usikie ya kwamba sisi tunashukuru kama jamii ya Mijikenda, na kushukuru kwetu si kwa sababu yeyote nyingine, lakini kwa sababu ya kuishika jamii ya Mijikenda na kuwawezesha kufanya mambo yanayohusiana na mila zao bila kuwabagua. Tumpigie makofi waziri. Na niseme hivi, maana wewe ndio waziri pia wa biashara. Tumesikia kilio cha mama zetu Mijikenda wanaouza mali asilia yao ya wapwani ya mnazi. Mnazi si chang'aa, mnazi si madawa ya kulevya. Kwa hivyo tunasema waziri, wale maafisa wako ambao hutembea wakiwahangaisha wauza mnazi Mombasa, wakome kuanzia leo mpaka milele. Na hiyo si ombi tunaomba, tunasema ni haki ya Mijikenda kuuza alichopewa na Mungu hapa Mombasa, na huo ni mnazi. Hiyo ni sawa ama si sawa? Hiyo ni sawa ama si sawa? Kwa hivyo naibu gavana pamoja na waziri, Mijikenda wauze mnazi bila kuhangaishwa. Hiyo ni rasilimali ya pwani. Ya pili, bwana deputy governor, nikuombe kwa niaba ya Mijikenda wa Mombasa ya kwamba hawa hawana mahali pengine wanapoita nyumbani, mji ambao ni city mbali na Mombasa. Sisi tunasikia maneno mengi watu wakizungumza haya na yale, lakini Mijikenda baba Mombasa ni wao, na ondo ujeri lambao lazima kila mtu amanye. Ni vivyo ama sivyo? Maana jina kena Nairobi anapambani kwao, lakini sisi tukababo jena Nairobi huna manywa tsikwehu mana kahuwanji kuko baba ndo vehu taweze ndio fyeka viranze baba taweze ndio jenga nyumba baba, lakini kwa sababu ya umaskini wakakuja wakakuwa displaced. Sisi tunasema sisi ambao tuko tupewe heshima kama vile jamii zingine. Asante, asante, asante. Na nikimalizia, na mayazona nyingine mnaogopa siasa, lakini mwambie ujeri, isingekuwa siasa leo Mombasa County haingewafanyia haya. Mimi kuhengerwa gaga ni kwa sababu mnamanywa Mijikenda muvenu na muwanji na kura zenu zinahitajika. Nijeri ama tijeri? Kwa hivyo tusiseme hapa hakuna siasa. Siasa ipo na ndio inatuweka mjini na lazima tuipige. Na tunasema hivi, Mijikenda kule nyuma tulitumika, kazi yetu ni kusema watafute gavana, sisi tutoe deputy governor.
Asante.
Fani mwe kamvyarire ana mokala magavana mwe.
Ah, sasa.
Mavyala kamvyarire.
Haya, sawa sawa sawa.
MC tulia.
Asante.
Tulia MC.
Asante.
Niseme kwa niaba ya jamii yangu.
Asante.
Niseme kwa niaba ya jamii yangu, ni sawa ama si sawa jamani?
Tuendelee. Tuendelee.
Kwani mwe mwavyala makamvyarire, mwavyala makamvyarire mwe, mbona kendako kunjine walongoza onia kuko?
Wavyala. Wavyala.
Ni vivyo ama sivyo?
Ndivyo.
Munashinda kupiga kura mpate wenu mwe, munadima kama dima.
Unaweza. Unadima.
Kwa hivyo watu waache kuona kwamba sisi ni wakupangwa kila wakati.
Asante.
Mimi nataka niseme nikiwa Changamwe, wale Mijikenda wa Changamwe tutaungana na jamii zingine kuhakikisha kwamba tuko kwa meza kupanga serikali, sio kupangwa.
Pige makofi, asante sana.
Narejelea, hatutakuwa kwa menu tena, tutakuwa jikoni tupike, na kama hatutakuwa kwa jiko kupika, tutavunja sufuria, meza na vyombo tutoroke nazo.
Yes. Kabisa. Asante.
Lakini lazima Mijikenda tuhusike 100% kutengeneza serikali ijayo. Wakipanga mawaziri, tuwe na mawaziri Mijikenda, sio deputy governor peke yake. Kukiwa na chief officers, tuwe na Mijikenda na zile kabila zingine kwa mipangilio ya kisawa. Ni sawa ama si sawa?
Asante. Ni sawa, ni sawa.
Hosana Hosana! Nipigieni makofi kama niliyosema ni ya ukweli. Asanteni sana na wapenda. Uhatakoma iwe atu koma sikubali. Asante kwa hayo mengi, asanteni sana. Mwenyezi Mungu abariki. Rehauki nipige mboko. Hosana hoye!